Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka alikuwa katika uwanja wa michezo wa Machakos kwa mkutano wa kisiasa ambapo ameanza ziara za kupigia debe chama cha Wiper maeneo ya Ukambani. Musyoka na wafuasi wake sasa wanamtaka Rais Kibaki kulipa deni la mwafaka baina yao mnamo mwaka 2007.
Kuna watu wameitumia njia zote kuhakikisha wanaingia mamlakani kwa njia ya nguvu, kwa njia zingine za demokrasia ambayo imekuwa flawed, na ili Kenya ipone, imebakia safari moja. Mungu amepatia Kenya one more chance.
Wabunge Johnson Muthama na Charles Kilonzo wamesema kwamba ni Musyoka aliye na tajriba ya kisiasa kumrithi Rais Kibaki katika semi zilizoonekana kumlenga naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi.
Lakini kuna mambo ninakubaliana na wale wanasema Kalonzo hawezi. Mimi ninasema kuna mambo Kalonzo hawezi. Mambo kama ya kuuza makaburi na kuweka pesa mfukoni na kujitayarisha, Kalonzo awe. Kalonzo awe.
Naye naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta alisalia katika maeneo ya Kisii kwa siku ya pili huku akizuru maeneo bunge ya Kitutu Chache na Nyaribari Chache. Kenyatta alikuwa ameandamana na waziri Profesa Sam Ongeri, wabunge Wilfred Ombui, Robert Momba na Walter Nyambati.
Kwa maana bila kuweka nguvu yetu pamoja itakuwa tumesambaratika na hatuna chochote ya kusukuma kwa kauli moja.
Sadfa ni kwamba Kenyatta alikuwa ameandamana na waziri wa sheria Eugene Wamalwa, wote wawili wanaomezea mate kiti cha urais.
Tumesema tunaungana pamoja Bwana Ongeri na viongozi wote wa Kisii na jamii zingine kuleta Omorembe Kenya yetu. Sawa sawa. Uchaguzi ujao tunaomba uwe wa amani. Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ambaye ninyi mtachagua, twataka achaguliwe bila damu yoyote kumwaga Kenya. Sawa sawa. Ndio sababu tuko hapa siku ya leo na tunawashukuru tukiomba support yenu.
Na ndipo tukasema tuunganishe, na tukienda kutafuta kura tutatafuta pamoja. Mimi natafuta kiti cha urais, ndugu yangu Eugene pia anatafuta kiti cha urais. Tukienda pamoja tupitie nomination zetu, wananchi wakisema wamemchagua Eugene, mimi nitamuunga mkono, tufanye kazi pamoja. Wananchi wakisema ni Uhuru, yeye ataniunga mkono, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu nia yetu zote wawili ni kutendea Wakenya, sio kiti ile mtu ambaye atakalia.
Kwingineko, takriban familia 300 zilizoathirika na upanuzi wa mradi wa unyunyizaji mashamba maji katika eneo la Mwea watalipwa ridhaa kwa kupoteza ardhi na mali yao. Hayo yalidokezwa na katibu wa Wizara ya Maji Mhandisi David Stower aliyekuwa ameandamana na kigogo na Kenya Martha Karua huko Mwea.
We know that we have good water coverage. No, umuthi iko watu wengi hawana maji ya kunywa. Tumalizane mambo ya maji ya kunywa. Watupangie pia wale hawana maji wafikiwe na nini? Na maji ya kunywa.
Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.